Ni matumaini yangu kuwa ujambo mtazamaji wa SI News TZ. Kama ilivyo kawaida yetu kukuletea yale yanayojiri duniani hii leo, makombora yameipiga miji ya Misri karibu na bahari ya Sham na kuongeza wasiwasi wa mzozo wa Israel na Hamas kutanuka katika kanda ya Mashariki ya Kati. Urusi imeripoti kudungua droni ya Ukraine iliyolenga kinu cha nyuklia. Mashambulizi ya Marekani nchini Syria yameathiri hifadhi ya silaha za Iran na Israel imeshambulia zaidi ya ngome 250 huko Gaza ndani ya saa 24. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Lakini kumbuka taarifa hizi unaweza kuzipata pia kupitia application yetu ya SI News App. Cairo. Makombora yameipiga miji miwili ya bahari ya Sham upande wa Misri leo asubuhi na kujeruhi watu kadhaa. Matukio hayo yanaonyesha hatari ya mzozo wa Israel na Hamas kusambaa katika kanda hiyo. Vyanzo viwili vya usalama kutoka Misri viliambia shirika la habari la Reuters kuwa milipuko hiyo iliupiga mji wa Taba kwenye mpaka na Israel na wa Nuweiba. Hakuna yeyote aliyedai kuhusika na matukio hayo, lakini shirika la habari la Al-Qahera limesema kombora lililoanguka Taba linaonekana kuhusishwa na mapigano kati ya wanamgambo wa Hamas na jeshi la Israel karibu na Gaza. Wizara ya afya ya Misri imesema watu 6 walijeruhiwa mjini Taba. Miji ya Taba na Nuweiba ambayo inapatikana katika rasi ya Sinai nchini Misri ni maarufu kwa watalii. Brussels. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza na kuachwa njia salama kwa msaada wa kiutu baada ya majadiliano ya saa kadhaa ya Baraza la Ulaya. Wakuu wao wa Ulaya wamesema Umoja wa Ulaya utashirikiana na washirika wake katika kanda ya Mashariki ya Kati kuwalinda raia na kuwafikishia msaada wa chakula, maji, dawa, mafuta na makazi, wakihakikisha kuwa msaada huo hautawafikia magaidi. Wakati huo huo, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linafanya kikao cha dharura kuanzia jana kujadili vita ya Israel na Hamas. Balozi wa Palestina katika Umoja wa Mataifa Riyad Mansour alitaka baraza hilo kutambua mateso makubwa yanayowafika wa Palestina katika vita hivyo, alivyosema baadhi ya nchi wanachama wa umoja huo wanaviunga mkono. Naye balozi wa Israel Gilad Erdan amejibu kuwa nchi yake haipigani na Wapalestina bali kundi la kigaidi la Hamas. Tuachane kwanza na mzozo wa Israel na Hamas, tuangazie mengine kisha tutarejea kwenye mzozo huo. Kinshasa. Kiongozi wa msimamo mkali wa mlengo wa kushoto nchini Ufaransa, Jean-Luc Melenchon, amekemea kile alichokiita malengo ya kujitanua kwa Rwanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yanajiri wakati mapigano yakipamba moto kati ya waasi wa M23 na makundi ya wapiganaji wanaoiunga mkono serikali. Akizungumza baada ya kukutana na Rais Felix Tshisekedi wa Kongo, Melenchon alisema alitaka kusisitiza undugu wake na watu wa Kongo katika wakati ambapo wanakabiliwa na changamoto ambayo inasababishwa na nchi nyingine. Uchaguzi mkuu wa Kongo unatarajiwa Disemba 20 na Tshisekedi ni mmoja kati ya wagombea. Wataalamu huru wa Umoja wa Mataifa, Kongo, Ufaransa pamoja na Marekani zinaituhumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi wa M23 ambapo wamekamata maeneo makubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwaka 2021. Hapo jana waasi hao walifanya mashambulizi mapya kaskazini mwa mji wa Goma, huku mapigano kati yao na makundi ya wanaoiunga mkono serikali yakielekea kusambaa hadi kusini. Doha. Qatar imewahukumu kifo maafisa wa zamani wa jeshi la majini la India. Mashtaka dhidi ya wanaume hao wanne hayajawekwa wazi. India imesema inatathmini njia zote za kisheria baada ya mahakama nchini Qatar kuwahukumu kifo maafisa wanne wa zamani wa jeshi la majini la India kwa mashtaka ambayo hayajulikani. Ripoti zinasema watu hao walikuwa wafanyakazi wa kampuni ya kibinafsi nchini Qatar, walikamatwa mwaka jana kwa tuhuma za ujasusi. Qatar na India hazijafichua mashtaka mahususi dhidi hao. Wizara ya mambo ya nje ya India ilisema katika taarifa yake kwamba inasubiri hukumu kamili na kuongeza kuwa inaweka umuhimu mkubwa kwa kesi hii. Tunawasiliana na familia na timu ya wanasheria na tunachunguza njia zote za kisheria, wizara ilisema na kuongeza kuwa haitatoa maoni zaidi hivi sasa kwa sababu ya asili ya siri ya kesi hii. Taarifa hiyo iliwaeleza watu hao kama wafanyakazi wa kampuni ya kibinafsi iitwayo Al Dahila, lakini wanaripotiwa kuwa wafanyakazi wa zamani wa jeshi la majini la nchi ya India. Mwaka jana, waziri wa mambo ya nje wa India aliwataja bungeni kama watumishi wa zamani wa nchi hiyo. Familia za baadhi ya wanaume hao pia zimethibitisha utambulisho wao na historia yao katika jeshi la wanamaji kwa vyombo vya habari vya ndani. Moscow.
Wizara ya mambo ya nje ya Urusi hapo awali ilithibitisha kuwa wajumbe wa Hamas waliwasili mjini Moscow leo kwa mazungumzo na kutangaza kuwa walikuwa wakizungumza na wahusika wakuu kutatua mgogoro huo haraka iwezekanavyo. Hamas haichukuliwi kama kundi la kigaidi na Urusi, tofauti na nchi nyingine kadhaa ikiwa ni pamoja na Uingereza, na wanachama wake huenda Moscow mara kwa mara. Lakini hii ni safari yao ya kwanza tangu mashambulizi yao kusini mwa Israel Oktoba 7. Chombo cha habari cha Urusi RIA Novosti kilisema ujumbe huo uliongozwa na kiongozi mkuu wa Hamas Musa Abu Marzouk ambaye anadhaniwa kuishi Doha, Qatar. Picha iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii ilimuonyesha akikutana na naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi. Lakini Israel ilisema mikono ya viongozi wakuu wa Hamas imefunikwa na damu ya Waisrael 1400 na kuitaka Urusi kuwatimua wajumbe hao. Hiyo haiwezekani kuwa na athari yoyote huko Moscow. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi pia imefichua kuwa naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran pia yuko mjini Moscow. Iran ni adui mkubwa wa Israel na mtetezi wa muda mrefu wa Hamas, lakini imeendeleza uhusiano wa karibu na Urusi pia. Urusi inadhaniwa kushiriki katika vita hivyo, huku Warusi na Waisrael 19 wakiuawa tangu mashambulizi ya Hamas na wengine wakishikiliwa mateka na kutoweka huko Gaza. Ikulu ya Kremlin pia inasema ziara ya rais wa Palestina Mahmoud Abbas iko karibuni. Tukisalia hapo hapo mjini Moscow, Urusi imesema kuwa imezuia shambulizi la drone karibu na kiwanda cha nyuklia katika eneo la kusini mwa nchi hiyo, ambako vyombo viwili vya habari vilisema mlipuko uliharibu sehemu ya buhari ya kuhifadhia taka za nyuklia. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema mifumo ya ulinzi wa anga ilizuia shambulizi hilo jana usiku karibu na makazi katika mkoa wa kusini wa Kursk. Taarifa hiyo inasema hakuna hasara yoyote au uharibifu uliotokea na kwamba viwango vya mionzi vipo salama na kuwa shughuli katika kiwanda hicho zinaendelea kama kawaida. Ukraine imekuwa ikikataa kuthibitisha taarifa za operesheni zake za kijeshi ndani ya mipaka ya Urusi. Shambulio hilo limejiri siku moja baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kusema shambulizi la droni katika mkoa wa magharibi mwa Ukraine lilionekana kukilenga kinu cha nyuklia katika eneo hilo. Tukitoka huko tuelekee Damascus. Mashambulizi ya Marekani nchini Syria yameathiri hifadhi ya silaha za Iran, Marekani inasema. Tunafuatilia zaidi kuhusiana na mashambulizi ya anga ya Marekani nchini Syria kufuatia taarifa ya Pentagon kwa waandishi wa habari mjini Washington DC. Mashambulizi hayo yamegonga maghala ya kuhifadhia silaha na risasi zinazotumiwa na vikosi vya Iran, maafisa walisema. Mashambulizi hayo yalifanyika mwendo wa saa 10:30 kwa saa za huko karibu na Abu Kamal, mji ulio kwenye mpaka na Iraq, na yalitekelezwa kwa ndege za kivita za F-16 kwa kutumia risasi za uhakika. Bado haijafahamika iwapo kuna watu waliopoteza maisha kutokana na mashambulizi hayo. Tukisalia katika taarifa hiyo, tuelekee mjini Washington. Ikulu ya White House inasema Rais Joe Biden ameionya Iran dhidi ya kuwalenga wafanyakazi wa Marekani katika Mashariki ya Kati kupitia ujumbe adimu kwa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Kulikuwa na ujumbe wa moja kwa moja uliotumwa. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House John Kirby alisema katika mkutano mapema hii leo. Hakutoa maelezo zaidi. Pentagon pia ilisema takriban wanajeshi 900 wa ziada wa Marekani wako katika eneo hilo au wameelekea huko ili kuimarisha ulinzi wa anga ili kuwalinda wafanyakazi wa Marekani, huku kukiwa na ongezeko la mashambulizi katika eneo hilo. Wanajeshi wa Marekani wameshambuliwa takriban mara 12 nchini Iraq na mara 4 nchini Syria katika wiki iliyopita kwa mujibu wa Pentagon. Mapema wiki hii, Biden alisema alikuwa amemuonya Ayatollah kwamba Marekani ingejibu ikiwa vikosi vyake vingeendelea kulengwa. Hakufafanua jinsi ujumbe huo ulivyowasilishwa. Tukitoka huko turejee katika mzozo wa Israel na Hamas. Jeshi la Israel linasema limeshambulia zaidi ya ngome 250 katika ukanda wa Gaza katika muda wa saa 24 zilizopita. Katika chapisho kwenye mtandao wa X iliyokuwa Twitter, IDF inasema shabaha hizo ni pamoja na vichuguu, makumi ya wapiganaji wa Hamas, makao makuu ya uendeshaji na maeneo ya kurusha ndege za kivita. IDF pia inasema ilimuua kamanda wa Hamas huko Khan Yasin, wakimtuhumu kushiriki katika mashambulizi dhidi ya vikosi vya IDF na makazi ya Israel. IDF inaendelea kusema kwamba ndege ilianguka katika ukanda wa Gaza kutokana na hitilafu za kiufundi ambayo bado inachunguzwa. Tukisalia kwenye taarifa hiyo, idadi ya watu ambao Israel inaamini wanashikiliwa na Hamas huko Gaza imebadilishwa mara kadhaa tangu walipokamatwa Oktoba 7 mwaka huu. Hali kama hiyo imetokea leo asubuhi. Daniel Hagari, msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel IDF, anasema idadi inayokadiriwa sasa ni 226. Kama tulivyoripoti hapo awali, Mateka wanne wameachiliwa huru na Hamas kufikia sasa. Wakati huo huo, mmoja wa wapatanishi wanaoshughulikia kuachiwa kwa mateka waliotekwa na Hamas wakati wa shambulio la Oktoba 7 dhidi ya Israel ameliambia shirika la habari la BBC kwamba wapatanishi wanafanya kila liwezekanalo kufikia mpango wa kusimamisha mapigano ambao utaruhusu kuachiwa kwa wanawake, watoto, wazee waliojeruhiwa na wagonjwa haraka iwezekanavyo. Gershon Baskin alikuwa sehemu ya timu iliyofanya kazi ya kuhakikisha kuachiwa kwa mwanajeshi wa Israel Gilad Shalit kutoka kwa utumwa wa Hamas mwaka 2011, hatimaye kubadilishana na zaidi ya wafungwa 1000 wa Kipalestina. Aliambia kipindi cha BBC Newsday kwamba watu hawapaswi kushikiliwa kama mateka, ni kinyume cha Uislamu na ni kinyume cha Qur'ani, inapaswa kuwa kinyume na kile wanachoamini Hamas. Mtazamaji, kufikia hapo SI News TZ haina la ziada. Tukutane muda na wakati mwingine kwa ajili ya kuweza kujuza na wengine mengi yanayojiri. Cha msingi tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupokea taarifa zetu.